Gilly Bonny Online TV.
Mimi kwa jina naitwa ndugu Daudi Zakaria Tingwa, mkazi wa Shinyanga, kata ya Binzamata. Ninafika hapa mbele yako Mheshimiwa Mbunge kwa kulalamika kunyanyaswa na ndugu Verani Mwaruko kushirikiana na maafisa ardhi. Nimenyanyasika Mheshimiwa, mpaka kufikia mke wangu na watoto kuwekwa ndani na kufikishwa mahakamani pasipo na haki. Haki yangu mwenyewe, nyumba ninanyang'anywa kiwanja changu na Verani Mwaruko, mwekezaji wa hoteli Serengeti. Serengeti huyu mimi ameninyanyasa kupitia maafisa ardhi, akidai kwamba yeye nitamfanya nini, serikali ni ya kwake na chama cha kwake, yeye yuko jikoni. Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mbunge, ikikupendeza uondoke hapa ufike kwangu hapa uone, ujionee wewe mwenyewe tabu na manyanyaso yanayofanyiwa. Mheshimiwa Mbunge, kimekatwa mpaka sasa hivi anajenga kwenye eneo langu. Maafisa ardhi wamekuja wakaniangalizia hapo, lakini wanampa yeye, wanamuunga mkono yeye kulinyang'anya eneo langu. Mimi eneo langu hilo, Mheshimiwa Waziri, nimejenga mwaka 74 nikiwa kijana. Leo hii ninakuja kunyang'anywa nikiwa mzee, niende wapi baba? Na mpaka sasa ukifika, ndugu zangu wote mliopo hapa, mkifika pale mtatoa machozi. Nimefungiwa wigo, nimezungushiwa ukuta, nisiende chooni. Mkulima wangu naoga pale, mama mkwe wake anamuona. Jiko langu liko katika bafu. Mheshimiwa Waziri, kwa machozi makubwa haya, hata majirani na watu wote wakifika pale watakwambia hali halisi ilivyo. Moja, bwana huyu amekuwa tajiri, amekuwa mfanyakazi wa halmashauri. Viongozi wote Shinyanga mjini hapa wanamuunga mkono, mpaka mahakamani wanamuunga mkono. Mimi kwa sababu mimi ni mkulima, mke wangu muuza nyanya, mimi fundi cherehani kushona nguo, sina haki. Viongozi, baadhi ya viongozi waliwahi kufika pale wakatia machozi. Mkuu wa wilaya alifika akasema kwamba kwa kweli huu ni unyama, ni unyanyasaji wa matajiri na viongozi wa serikali. Mbona kiwanja hiki namba 14 kinaliwa? Huyo bwana yeye alinunua gofu la namba 12 ambayo liko magharibi yangu. Namba 12 ilipitiwa na hifadhi ya barabara na hifadhi ya barabara kile chake chote kilimegwa, lakini kwa sababu yeye ni afisa mifugo wa halmashauri na viongozi wa serikali Shinyanga mjini wanampa majukumu, wanampa nguvu ya kunyang'anya mimi kiwanja changu. Mpaka sasa hivi nazungumza, mheshimiwa, nisiende sana, ni ikikupendeza.
Binzamata oye! Bahati nzuri nimeulizia, naambiwa huyu Mwaluko anayelalamikiwa yuko hapa. Sawa eh? Hebu hili jambo tulimalize leo, na niwaambie, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ngoja niwaambie kitu kimoja wananchi. Bahati mbaya Katambi mnayemuona, mnayeniona mimi, mnavyoniona, ingekuwa kama ninaweza nikaruhusu mamlaka nyingine zikawa juu ya sheria au utaratibu wowote ule tukaendelea kuendekeza kwenye nchi hii, leo mimi Katambi ningekuwa marehemu. Niwaambie ukweli, katika watu ambao wameonewa na kugandamizwa sana, mimi ni mmoja wa maumivu ya kuonewa na watu wenye fedha.
Mimi ni mmoja wa watu wa kuonewa na watu wenye vyeo katika maisha yangu. Sijawahi kuwasimulia maisha yangu nilikopita, lakini wakati mwingine unaumia, huambii hata wazazi, husemi popote. Hakuna kitu kinauma kama kugandamiza haki. Sasa kama kweli ni haki, utaipata haki yako.
Asante baba.
Kama sio haki yako, hutaipata. Sheria itatamalaki.
Asante baba. Asante baba.
Na niwaambie, sipendelei mtu wala kuonea mtu, lakini huwa niko serious ninapoona kuna watu wananyanyasika. Na hii ndio story. Hivi Shinyanga hapa kuna nini? Hii ndio story niliyoambiwa kwenye machinjio yetu pale. Ameenda kiongozi huyu, ametoa maelekezo, hayatekelezwi. Kaenda huyu, chama kimetoa maelekezo, hawatekelezi. Na huyu mara nani amepita, nani amepita. Sisi tukilalamika viongozi hivi, nani atawasaidia wananchi hao? Kama na sisi viongozi tutaendelea kulalamika, haiwezekani. Na bahati nzuri Mwaluko anayelalamikiwa yuko hapa. Simuhukumu kwa sababu na yeye ana haki ya kusikilizwa. Mnanielewa eh? Nitasikiliza pande zote mbili na nitaangalia, na kwa bahati mbaya au nzuri, mimi mwenyewe ni mwanasheria, tena sio wa kubipu, niko vizuri. Nitaangalia sheria zinafahamika, sheria ya ardhi inafahamika, mamlaka za serikali zinafahamika. Haiwezekani jambo, hakuna jambo ambalo haliwezi kutatuliwa na serikali. Ni mambo mawili tu ukiona kuna ukimya. Jambo la kwanza, kama haliwezi kutatuliwa kwa mujibu wa sheria, ujue ni mambo mawili. Aidha ambaye anaenda kufanya maamuzi ana masilahi, au la pili, yeye ni mnufaika wa jambo hilo, au tatu, hajui anachokifanya. Sasa mimi nakiri masilahi sina na ninajua ninachokifanya. Hili litafika mwisho na ninawahakikishieni. Sasa kwa sababu ni malalamiko, ameeleza ameenda huku, na ninawaambia hivi kwa sababu bahati nzuri ametaja, ndio maana nikamuuliza jina. Hilo jina ofisini kwangu nimepata barua ya malalamiko ya huyu mzee. Lakini sehemu moja ambayo nilikuwa sijaenda ni kumtafuta Mwaluko ni nani. Na bahati nzuri nimeuliza hapo, ananiambia ni mtumishi. Wakati nauliza, bahati nzuri yeye mwenyewe kwa ungwana akasema nipo hapa, huyu hapa, si ndio? Sasa kwa sababu ni pande mbili zinazovutana, kwamba huyu ana maelezo yake, tumemsikia, amepata muda wa kusikilizwa, si ndio? Lakini aishie hapo, hem tumsikilize na Mwaluko na yeye kidogo, alafu baadaye hili hatutaliamua hapa unless mpaka wote watoe maelezo ya nyaraka na vielelezo. Kwanza tutaanza kusikiliza mashahidi. Ardhi hii haijajiumba hivi hivi, wapo wazee wakongwe wanajua historia ya eneo. Lakini pili, katika ushahidi wa ardhi, zipo sheria yetu ya ardhi iliyokuwepo. Wakati wa reception clause tulichukua sheria ya mkoloni. Wakati huo ilikuwa haina neno rais, ilikuwa na governor. Tulipopata uhuru likatolewa neno governor, ikawa president na likawa entrusted ardhi yote ya Tanzania chini ya rais. Sasa ni jambo gani hilo ambalo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atalishindwa? Na mimi ndio mwakilishi wake. Ni mwakilishi wake kwenye ngazi ya ubunge na ni mwakilishi wake ameniteua kuwa waziri kwenye nafasi hiyo. Na wizara zote, bahati nzuri niko ofisi ya waziri mkuu ambayo ni wizara ambayo ni moja ya Central Ministry, na wizara ya ardhi iko pale na Lukuvi yuko imara. Nini kitatushinda? Nitafika mwisho nawaambia. Sawa sawa eh? Kwa sababu najua maumivu ya kuonewa. Najua maumivu. Watu wengine wanakufa ndugu zangu, hawapati fursa ya kuonana na viongozi. Wanaonewa, wanagandamizwa, wananyanyaswa. Tukiingia kwenye tamaa, hata leo niwe na tamaa mimi mbunge wenu, nile za pembeni na mimi navuta, alafu nijenge gorofa hapa hata liwe refu kuliko Shinyanga yote. Siku nakufa nitazikwa kwenye makaburi ya Waislamu au ya Wakristo, na udongo ni ule ule. Hakuna AC makaburini. Tamaa za mali sijui nini, tuangalie utu kwanza. Hatuna sababu ya kuvutana kwenye mambo haya. Hata ununue gari la milioni 800, kama vile leo na gari lenu ile hapo mmenipa, mmeteuliwa. Mimi nimenipigia kula, nimepewa na gari hapo ya serikali. Milioni si ngapi hilo gari? Mimi hata siwezi kulinunua. Lakini nikienda nyumbani pamoja na gari la waziri, siendi nalo kujifunika shuka, naliacha nje. Tunaingia na ufunguo ndani, na ufunguo na uacha pale kwenye kabati, naenda kwenye kitanda. Na kwenye kitanda nikienda, hata kama nina suti sizivai, naenda kwenye kitanda nalala na kapensi, tena kaboksa labda ka 1500. Hasa maana ya mali ni nini? Si ni ujinga? Hivi mtu akutambia na mali ni nini? Si ni ujinga? Mali ndio nini? Kama mali itapelekea wewe kuvunja utu na heshima, ni nini?
Ni nini? Wangapi wamekufa wameacha mali zao zote hapo? Kama ni jambo la haki, tusimame katika haki. Ndivyo nilivyo. Sawa sawa, eh? Yaani mimi ndugu yangu, kosea unipe cheo. Wenye haki wote watastahili, watapata. Mimi ndo nawaambia. Nilikuwa Dodoma pale, mkuu wa wilaya, kila aliyestahili haki yake aliipata. Leo ndo nahangaika kutafuta hata kiwanja. Leo nimekuwa mbunge walau nipate pa kujenga. Sikuwa na viwanja mimi Dodoma, lakini nilikuwa na mamlaka yote ya kumwambia mkurugenzi nipe eka 100 hapo, lakini kulikuwa kuna migogoro. Ndugu yangu, dhuluma haikufikishi mbali. Sawa? Kwa hiyo kwa hawa watu hapa wawili hawa wote, halaiki yote tumewasikiliza hapa, tutaenda kwenda kuchuja nani ana haki. Sawa? Ikiwa ni ya Mwaluko tutamwachia haki yake. Ikiwa ni ya Mzee Daudi tutamwachia haki yake. Na kunaga draw kwenye haki. Sawa? Mpira acha tucheze draw, lakini kwenye haki hakunaga nini? Draw. Nawaambia hili, nitapaza sauti kama ni haki, na hapa naenda kutetea haki ya yoyote kati ya hawa, si ndio? Cha kwanza ni kuangalia sheria zetu, tutaangalia historia, ushahidi, nyaraka, vielelezo. Hatujachambua tu hapo ndugu zangu, hatujajua hii mimba ni ya nani. Sayansi yote hii duniani hapa tutaujua ukweli. Lakini hapa kwa sababu Mwaluko huyu ameongea hadharani, na kwa sababu huyu hayupo hapa, nikisema hii ngoma basi nimekusikiliza wote mje ofisini, huyu hatujamsikia, tu tumemnyima haki yake na yeye akusikilizwa kidogo kwenye umma, si ndio? Si mnanielewa eh? Kwa hiyo na yeye azungumze, alafu tuangalie Ngondo Igwa hiyo. Baada ya hapo Jumatatu kesho tutakuwa tuna kikao cha mkoa, nimepata barua. Lakini baada ya kikao, pamoja na kwamba nina ziara kwenye maeneo mawili, lazima nyie tukutane, na tutakutana nyinyi, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na afisa ardhi. Hao ndio wenye mamlaka ya utoaji wa hati. Tujue kama una hati tuione. Wewe mzee uliingiaje pale, nyaraka zako tuzione na tufanye maamuzi. Kama kutakuwa na hiyo sintofahamu, mamlaka bado ipo. Kuna Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ajenda yako mzee itakuwa pale, au sio? Na wewe
Sawa kabisa mheshimiwa.
kama sivyo, waziri wa ardhi yupo. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo hapa ni haki bili haki. Sitamuonea mtu wala kumpendelea mtu, mwenye haki yake ndio atapata. Tumeelewana wazee?
Mheshimiwa, kwanza naomba nikushukuru kwa kunipa hii nafasi, lakini
Achana na shukrani, twende kwenye hoja. Umesikia malalamiko yake.
hasa mkuu, iko hivi, mimi huyu hapa ameongea kwa mapana na marefu. Naomba usinibane niongee kama ulivyosema wewe ni mwanasheria.
Sasa sikiliza wewe, ngoja nikwambie. Kwanza jiheshimu. Yaani mimi nimekupa heshima sana kufanya hivyo. Unanielewa eh? Usinipangie. Nimekupa fursa ya kuongea, unaanza kuniambia nimekupa fursa ya kuongea kama alivyoongea yeye. Mmesikia nampa dakika hapa.
Sawa.
Sasa ngoja nikwambie wewe, nisikilize vizuri. Mimi huwa sio hivyo. Chezea hao wengine, sio mimi. Unanisikia eh? Sasa wewe zungumza hoja, umezisikia hapa.
Sawa, sawa.
Unasikia eh?
Nasikia.
Naomba tusikilizane.
Lakini na mimi.
Ibenzamata oye. Ni hivi. Hapa huyu mwananchi amelalamika, ni mwananchi wangu, mpiga kura wangu kama ulivyo wewe.
Yes. Ndio boss.
Ameeleza malalamiko yake na barua yake imekuja ofisini.
Yes boss.
Na ameeleza ameenda kwa mkuu wa wilaya, ameenda kwa mkuu wa mkoa, ameenda maeneo mengine yote.
Yes boss.
Si unanielewa eh?
Yes boss.
Sasa wewe bahati nzuri uko hapa, nikasema utoe na wewe maelezo kwa kukupa faida ya hawa kufanyaje kusikia.
Yes boss. Yes boss. Yes boss. Yes boss.
Unanielewa eh?
Yes boss.
Sasa nisikilize. Eleza kulingana na malalamiko yake, lakini sio kunipangia mimi.
Sawa.
Sio, unanielewa?
Haki ni kwa wote. Naanza kwa kusema hivi, wewe ni mwanasheria kama ulivyosema.
Achana na mambo ya sheria.
Umesema mwenyewe.
Mmesikia Ibenzamata wewe? Hivi si mmesikia malalamiko yake hapa? Sio, nitakuchukulia hatua.
Naomba nijibu hoja.
Usinichezee hapo, unasikia? Wewe usinichezee, nitakuchukulia hatua. Usinichezee kabisa. Hiyo ujinga fanyia wengine hao. Unanisikia? Jibu hoja.
Waziri, Mheshimiwa Waziri, usiniambie mimi mjinga.
Umesikia?
Usiniambie mimi mjinga mkuu.
Nisikilize kwanza.
Usiniambie mimi mjinga. Huwezi kunitukana Public.
Naomba mnichukulie huyu mtu. Kamweke ndani.
Sawa, twende twende.
Kamata wewe.
Sawa, twende twende twende. Niache basi nenda. Chukua hiyo mic. Nenda, nenda. Sasa
Umeelewa eh? Nadhani hata chama mmeona, ndio maana huyu mtu anahangaika, huyu ni untouchable kama alivyosema hapa. Kwa sababu yeye ni untouchable, tuone. Sawa eh? Na ndio maana kumbe jeuri hizi zipo. Sawa sawa eh? Kama huyu anaweza kunifanyia hivi mimi mbunge wenu, iweje mwananchi wa kawaida? Ngoja tuone huu mziki. Na mimi nimechaguliwa na wananchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.